Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu ya Vijimambo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na hii leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Naam, tabia yenyewe ni ipi mpendwa msikilizaji? Jana umesikia kuhusiana na kiti ya kalia. Hata mimi nafikiria hii yangu sijui kama ni comfortable, sijui. Nafikiria nafaa ni change, eh? Yasemekana kwamba kuna mmoja ambaye inadaiwa kwamba alinunua kiti cha ofisi, kiti cha kutumia cha takriban shilingi milioni 1.1, 1.1 million. Kiti ya kiti. Mpaka nikaitazama, mpaka kuna baadhi ya wabunge walikuwa wanajaribu kukalia 1.1 million wasikie. Wakati ambapo unajua uko kanisani kuna wachungaji hupenda kusema please sit on your enemy. So I'm just wondering, you are sitting on 1.1 million. My friend. Kwa hivyo basi swala hili of course lazidi kuchunguzwa, lakini limefanya yule deputy governor wa Siaya amekuwa impeached. Lakini najiuliza kama kweli 1.1 million, na wanasema kwamba ili walichagua, walifanya vile ambavyo wanafuata utaratibu, na huyo ndiye alikuwa the lowest bidder. Yule ambaye the lowest bidder alikuwa na bei ya chini. So na imagine the highest alikuwa na ngapi? Kama the lowest alikuwa ni 1.1 kwa kiti kimoja. Kwa hivyo the highest alikuwa na 2 million ama kiti. Okay, kiti kimoja. Na ukiangalia vizuri, na vile vile kuna viti zingine zilikuwa hapo za 500,000 ambazo zilikuwa zimenunuliwa. Najiuliza ati 500k? Naam, kwa kuangalia vizuri ukitazama kuna zile viti ambazo wabunge ukalia pale kwenye bunge, yasemekana kwamba zilitengenezwa kwa takriban shilingi 500,000 kila kiti. Nikiangalia labda kile naona okay, na maswali, lakini naona angalau kile, lakini 1.1 million kiti kimoja, hiyo ni tabia gani? Kwangu naweza sema hiyo ni tabia chwara. Wakumbuka zile wheelbarrow, kuna wheelbarrow zilinunuliwa shilingi 100,000 na wheelbarrow moja. Ai, nasema hii Kenya siami, niko kukaa 1.1 alafu wheelbarrow milioni 100,000. Yaani naangalia mtu amekalia kiti, hiyo kiti inakaa kama ni gari. Sisemi kitu. Acha niache pale. Ni katika zile tunasema ni kwenye sehemu ya Vijimambo, tabia chwara pantaka. Unapofanya kitu, ngoja na utaajiri mtu kazi, atakufanyia hivyo, atanunua kijiko na shilingi 200,000, ndio utajua ujui. Yaani kijiko ya nyumba ya kupika mboga. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo, tabia chwara, achana nayo.
102.9 Biblia Husema Broadcasting Nakuru.
Kuwekeza kwa shamba sasa ni rahisi na Zero Hero Property.